Tuna Kapombe, tuna Shabalala, tuna Jobu, tuna Baka. Hapa kuna Kagoma. Alafu na Kagoma nimwambie. Maana mbona kama mmeanza kumtiatia hofu. Kagoma kata baba, kata. Kata. Nimeona kama mmeanza kumnyanyasa uoga hivi. Sio Kagoma kata, kiungo asifiwi kwa vitu vingine, kata baba. Hiyo ndo kazi ya defensive midfielder. Nchi imekutuma hiyo kazi Kagoma, kata. Tena hawa Waarabu ndo wazuri hawa. Katia kule kule juu baba. Hiyo timu ukiangalia shaka si tuogope Morocco hapa. Unakwenda mbele kuna Mudathiri, kuna Faisal hapa. Pamoto. Huku mbele sio kuna Mzize, sio kuna Nado, Nado kama Messi kwenye chani. Hatari. Unaweka hapa kuna Saduni, sio Sopu. Sisi tukae tuwaogope Morocco. Timu hiyo ni wachezaji wote ukiwaangalia hao wana experience ya kucheza michuano ya kimataifa, mechi kubwa na national team zaidi ya miaka 5 sijui. Leo hii tunajazana hofu, sijui Morocco. Sisi wale tunawashughulikia mapema. Mapema kwa sababu timu tunayo. Na mjue mimi sio mpiga siasa. Mimi mpira naujua. Kwa kuwakumbusha tu nina leseni B ya CAF. Yaani Morocco anaanza, makocha wa pili ndo mimi. Wenye leseni B. Nimeangalia vizuri chani. Sisi hakuna timu ya kutuzuia. Hakuna. Sasa mahala palipopungua kwenye hii chani, ndugu zanguni, palipopungua ambao kimsingi panatudhalilisha kama taifa ni majukwaani. Timu tunayo. Timu inashinda, timu inacheza vizuri, wachezaji wanajituma hapa. Yule mtoto Pipino juzi katoka kwenye mechi, sura imeumuka hivi, timu yake ya taifa hapa. Sio jambo jepesi. Watu wanajituma 90 minutes kwenye pitch, alafu sisi tuko majumbani tunasubiri matokeo tuje Instagram tuanze kuandika. Hii sio sawa.